Hapa tunakupa siri ambayo nafikiri binafsi jeshi la polisi limekuwa liko wazi salama kabisa kuwaambia wananchi kuhakikisha kabisa kwamba hawaleti uchochezi ama pia kuletiana uchongezi katika aidha mifumo ya kielektroniki kwa lengo la kufanya maandamano ama kuleta vurugu kabisa ambazo zinaweza zikaharibu amani ndani ya taifa letu la Tanzania. Tunajua tunaelekea katika maandamano tarehe 23 ambapo chama Chadema wakiwa wameweka jitihada hizo ikiwa ni mwezi huu wa 9 katika jiji la Dar es Salaam. Lakini sasa effort ni kwamba ambao pia jeshi la polisi imeweza kujipanga na inaendelea kujipanga vyema kabisa. Yaani ukisikia waache wajichanganye sasa, basi hapo ndo utakapoelewa. Jichanganye ulete vurugu, jichanganye pia uendelee kuleta uchochezi katika mitandao ya kijamii. Nafikiri hapo ukisikia cha moto utakiona, na hapo ndo utajua moja ni ipi na mbili ni ipi. Na always tunasema kabisa kwamba sisi acha tufurahie kuwa na amani. Haya mambo mengine au haya masuala mengine, yani ukitaka kuliamini hilo, kama unahisi kabisa wamekuwa na upendo ulio dhahiri kabisa katika maandamano, basi pia wafanye maandamano wakiwa na familia zao. Yani hiyo ni point to note kabisa. Yani ukitaka kulijua kabisa kwamba pia na wao wanajua yani negative impact ama negative effect za maandamano. Ndio maana huwezi kukuta mwenyekiti ama viongozi wanafanya maandamano wakiwa na familia zao. Kama kweli wana mapenzi ya dhati na hilo ambalo wamekuwa kiliweka katika mijadala, basi wafanye maandamano wakiwa na familia zao. Ni kwa nini wamekuwa wakiwaasa tu wananchi wengine? Hilo ni lazima waweze kuliweka katika akili. Hii ni Hatuboy Media, tukutane kwenye comment.